Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwisha, na pia tuwaombe radhi sana wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans, tuwatake radhi kwa sababu ya matokeo. Wengi wetu tulitamani kuona kabisa leo ndo tunakwenda kuketi kileleni, lakini haikuwa riski na Mungu amejiandaa, wameonyesha mpira wa ushindani. Na pia tumshukuru pia goalkeeper wetu Metacha Mnata kwa save nzuri ya penalty dakika za lala salama. Hii inapelekea kutupa ile heshima ya kwamba mabingwa wa kihistoria tunakuwa ni ile unbeaten run inaendelea. Kwa hiyo sina ya kusema zaidi ya kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine, lakini pia niwatake radhi kwa namna kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya mchezo wa leo. Yes.
Lugha Yanga Afrika mlikuwa na momentum na hamjapoteza mchezo hata mmoja, lakini leo hii mmeingia tofauti kabisa na siku ambapo tunawaona mmekuwa down sana, lakini mwisho wa siku makosa ya kujirudia. Hamuoni kwamba sasa mnaanza kuachia mwanya watani wenu ambao wameanza kuja? Jana kampiga mtu huko 7.
Matokeo ni matokeo, na katika mpira kuna matokeo matatu: sare, kufungwa na kushinda. Lakini unapokosa kushinda, we Young Africans tunatamani tupate matokeo mabaya ambayo kwetu sisi ni sare. Hayo ndo matokeo ya mwisho ambayo mwaka huu tumeyaplan. Kwa hiyo kikubwa tuendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka na neema. Tupo Chamazi Jumatano hii dhidi ya Azam FC ambao nao wamepoteza hapo jana. Kwa hiyo tuwatake wanachama, wapenzi na mashabiki kujumuika nasi Azam Complex Chamazi. Leo timu haikucheza vizuri, na insha Allah Mwalimu Cedric Kaze anajua nini cha kwenda kufanya ili timu ipate kucheza vizuri. Na sometimes mpira unatokea hivyo, na huwa ni kawaida ukiangalia katika historia. Hata mwaka jana tulipotoka kwenye derby dhidi ya watani wetu, mechi iliyofuata tulifungwa. Hata mwaka juzi Mwalimu Mwinyi Zahera aliwahi kulalamika hilo pia. Kwa hiyo sisi tunashukuru hii sare inatosha kwa leo. Tuone siku ya Jumatano tarehe 25 dhidi ya Azam pale Azam Complex Chamazi itakuwaje. Inshallah. Vingine tuwaachie mashabiki, wanachama na wapenzi, na pia tuwashukuru kwa wadhamini wetu Sport Pesa, Brand Chapa, GSM, Taifa Gesi, Anta Sport pamoja na Maji ya Afya, na ninyi wanahabari kwa mchango wenu ambao mnauleta.
Kwa sasa umeanza kuona kwamba ligi imeanza kuwa ngumu tofauti na mwanzo ambapo mlikuwa mnaanza.
Ligi ni ngumu tokea awali na uzuri wa hii ligi mwaka huu timu zimejiandaa na sisi tumejiandaa hapo, na hata ukitazama mechi zetu utagundua kuna kitu ambacho kinazalishwa hapo. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili hapo kesho kutwa tutampata Saidi Ntibazonkiza, atakuja kuanza kazi rasmi Mr Dead Balls ambao kaisaidia timu yake ya taifa mechi zote alizocheza ana consistency ya kufunga magoli hasa mipira iliyokufa. Kwa hiyo tuombe Mungu atujalie kheri na baraka, siku si chache tutaungana naye, naamini atakuja kutuletea kitu kingine, na mwalimu Cedric Kaze kwa sababu yeye ni mkufunzi mtaalamu mwenye kujua nini cha kufanya, basi naamini atatufanyia kile kilicho bora.
Mnacheza na Azam kama ambavyo umesema, na Azam wametoka kutandikwa sasa hivi, wamefungwa na KMC jana, lakini mpaka sasa hivi wana hali yao hawana consistency nzuri. Wana hasira pengine katika uwanja wa Chamazi pale, mara nyingi pia wanawapaga tabu Yanga Afrika.
Last time tulipocheza Chamazi tuliwapiga kidude. Alikuwa ni nakumbuka ni Gadiel Michael Mbaga mita 36.8 ile kama sijakosea, umbali huo, akapiga mua mmoja ambao uliitika moja kwa moja. Kwa hiyo tunayo historia nzuri ya mchezo uliopita. Kwa hiyo lakini hizi mechi hazihukumiwi na historia, inahukumiwa na dakika 90. Twende tukacheze na Azam, na Azam wajiandae, wanakuja kucheza na Yanga. Tupa faraja kuona kabisa watu wanaumia hapo Yanga ikipoteza ama Yanga ikitoka sare. Tunahitaji alama tatu kuelekea ubingwa wa 2020 2021, na naamini kabisa bado hatujawa mbali kwa sababu Azam ndo tunaocheza nao. Tukimkalia Azam tayari tunakaa juu vizuri tu huku tukiwa tunatabasamu. Hilo sina shaka nalo.
Wape salamu.
Wa akhiri salam, waulize kwani shida nini? Tukutane Azam Complex Chamazi Jumatano bikudratillah. Wanachama, wapenzi na mashabiki, njoni sasa. Njoni.
Nini? Nani anakuchukua?